Of the fine.
Katibu wa zamani katika Wizara ya Utalii Rebecca Nabutola, aliyekuwa mwenyekiti wa Bodi ya Utalii nchini Achieng' Ong'ong'a na mfanyibiashara Duncan Muriuki anayemiliki kampuni ya kuandaa safari za kitalii, wote walipatikana na hatia kwenye mashtaka 11. Miongoni mwa mashtaka hayo yakiwemo yale ya kupanga njama ya kuilaghai serikali shilingi milioni 8.9, matumizi mabaya ya mamlaka na kutotii sheria wakati wa kutoa zabuni. Kesi hiyo ikihusisha uchunguzi wa malipo yaliyotolewa kwa kampuni moja ya kutoa huduma za safari za kitalii kwenye ziara ambapo Rais Mwai Kibaki alikuwepo. Ni safari iliyonuia kupigia debe sekta ya utalii nchini. Hivyo basi makatibu na washikadau katika sekta ya utalii wakaalikwa kuhudhuria ziara hiyo iliyonuiwa kuuza Kenya kama kivutio bora cha utalii. Hata hivyo, kizungumkuti kiliibuka pale Wizara ya Utalii ilipoamua kuteua kampuni ya Maniago Safaris Limited inayomilikiwa na mfanyibiashara Duncan Muriuki kutoa huduma hizo za safari, huku Nabutola na Ong'ong'a wakilaumiwa kwa uteuzi wa kampuni hiyo na kuidhinisha malipo ya ziara hiyo.
The court has taken into account that the accused person had been entrusted with the management of public funds.
Mahakama ikashikilia kwamba wawili hao walikuwa wafanyikazi wa umma na hivyo basi walikuwa na wajibu wa kulinda fedha za umma, wajibu ambao hawakuutekeleza. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkuu mwandamizi Lucy Nyambura alisema kwamba upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi wa kutosha wa kuwahukumu washtakiwa wote. Hivyo basi kumhukumu Nabutola kifungo cha miaka 4 gerezani na faini ya shilingi milioni 1, na iwapo hatalipa faini hiyo basi atahitajika kuhudumu kifungo cha mwaka mmoja zaidi gerezani. Ong'ong'a naye alihukumiwa kifungo cha miaka 3 na faini ya shilingi milioni 1.5, na iwapo hataweza kulipa faini hiyo basi atatumikia kifungo cha miaka 2 zaidi gerezani. Hata hivyo, uzito wa shoka la hukumu hiyo ulimwangukia mwanabiashara Duncan Muriuki. Alihukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani. Mbali na hayo, atahitajika kulipa faini ya shilingi milioni 17.8, na iwapo hataweza kulipa faini hiyo basi atahudumu kifungo cha miaka 3 zaidi. Na sio hayo tu, Muriuki atahitajika kuirejeshea serikali shilingi 800,000. Lakini wadadisi wa masuala ya ufisadi wanahoji kwamba adhabu hiyo ingekuwa kali zaidi.
Na sheria inawezesha koti kutoa faini hata mara tatu ya zile hela ambazo zimepotea.
Na huku akiupongeza uamuzi huo wa mahakama kwa kuthibitisha kwamba vita dhidi ya ufisadi vinafaulu, Kimeu amewaonya Wakenya dhidi ya kusherehekea, kwani washtakiwa bado wanaweza kukata rufaa.
La muhimu ni kungoja kama kutakuwa na rufaa na hizi kesi za rufaa zisikilizwe na zimalizwe.
Ni hukumu ambayo mbali na kutoa adabu ya kifungo gerezani na ile ya faini, imethibitisha kwamba katika vita dhidi ya ufisadi hata sekta ya kibinafsi haijasazwa, huku mwanabiashara huyo Duncan Muriuki akipata adabu kali zaidi kuliko ya wenzake wawili ambao walikuwa maafisa wa umma. Janet Chapia, Citizen Nipashe, Nairobi.